Kwa miaka mingi msemo wa hueleweki kama mvua za Dar umekuwa maarufu sana katika masikio yetu wengi, lakini pia ni msemo ambao umetambulisha ile hali ya hewa ya Dar es Salaam. Mvua inaweza kanyesha kipindi cha kiangazi kabisa na mvua kubwa ikanyesha, lakini pia kipindi ambacho si cha kiangazi, kipindi cha mvua kunaweza kukaa kuna ukame ule ambao ni wa hatari sana. Kwa hiyo ni aina fulani vya mpira ya neno ambalo nimetaka kulibadilisha katika aina ya mpira ambao Simba anaucheza, kwa maana ya kwamba aina ya mpira ambao Simba anaucheza ni mixed football, kwamba leo atacheza hivi, kesho atacheza hivi. Ni aina ambayo tumeiona katika hizi mechi ambazo zimekuwa za pre-season, mechi ambazo zimeonekana za kujiandaa katika ligi, lakini pia mechi ya ligi ambapo Simba amecheza na Mtibwa, wametuonyesha kabisa aina ya mpira wa tofauti na ambao wameucheza katika mechi za zile mechi za Community Shield ambapo walicheza na Singida, lakini pia walicheza na Yanga, lakini pia kwenye mechi ambayo ya Simba Day, aina ya mpira ambao Simba aliocheza ni tofauti na mpira ambao wameucheza jana versus Mtibwa. Lakini leo ndani ya Mugisports tumekuletea kitu cha tofauti. Endelea kulike, endelea kucomment, endelea kusubscribe, lakini pia bila kusahau endelea kubonyeza alama kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zile ambazo tunakuwa tukikuletea ndani ya Mugisports. Leo tunakuletea player ratings, kitu kipya na kitu kigeni katika soka letu, katika media, lakini pia katika blog channel zetu ambazo watu wengi wamekuwa wakikuandalia content za tofauti, lakini leo tumekuletea utofauti mwingine ambao tunaamini utakuwa ukitusupport na kuendelea kutusikiliza katika kile kitu ambacho tumekuletea. Player ratings ama zile nyota ambazo ni za mchezo. Tutakuletea nyota ambapo mchezaji atapimwa kutokea 0 mpaka 10. Kuna watu wengine wanapima mpaka 100, lakini sisi tutakupimia 0 mpaka 10. Kwa hiyo kuna watu ambao watapewa 9, kuna watu watapewa 1, kuna watu watapewa 3. Kwa hiyo hii ni player rating ambayo ni ya Simba tu. Tutaendelea kukuletea na tukiendelea kukuletea zile ambazo zitakuwa ni za mechi nzima, kwa maana kwamba Simba na timu pinzani. Leo tunakuletea player ratings ya Simba. Tukianza golini na Ali Salim, tunampa rating ya 5.5. Ni mchezaji ambaye anaonekana na makosa, ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa ukinda wake hatakuja kuuacha. Anaupenda sana ukinda. Ni mchezaji ambaye amecheza na Manula, lakini pia amecheza chini ya makocha wengi wa magolikipa, lakini ni mchezaji ambaye kila siku anaonekana akifanya makosa. Binafsi ningependa kusema kwamba ni mchezaji ambaye hata benchi ya Simba nisingetegemea kumuona, kwa sababu anaendelea kufanya makosa. Ana chance kubwa ya kujirekebisha, lakini kila siku ukiwa unacheza kama goalkeeper katika top level, jitahidi kuongeza ile ubora wako wa mchezo wako, kwa maana ya kwamba ongeza ile aina ya mchezo wako, kwa maana ya kuongeza uwezo, kwa sababu kila siku tunaona timu zikiendelea kujiimarisha, lakini pia kuna masuala mazima ya kujifunza mipira, kufanya nini. Mashabiki wamekuwa wakijifunza, mashabiki wameweza kujua mpira ambao ni mpira wa kweli. Kwenye kuwepo kwenye channel kama Mugisports ni unaendelea kuwafungua mashabiki, kuwaonyesha kabisa weakness, lakini pia kuwakumbusha ubora wa kitu. Kama kuna makosa yanafanyika, kukumbusha kwamba class is permanent, lakini pia kuna wakati form tu mtu anakuwa na form. Yes, umesave penalty. Yes, umefanya Simba ichukue Community Shield, lakini kwa nini unaendelea kufanya makosa madogo madogo ambayo timu kubwa haiwezi kuruhusu mchezaji wake kuwa na makosa ambayo yataiathiri moja kwa moja katika mchezo? Kwa hiyo katika rate ya Ali Salim tumempa 5.5. Mohamed Hussein anacheza mpira, lakini kuna wakati naye anakuwa anasababisha gap kubwa katika defense. Kuna wakati ukienda kushambulia, shambulia mashambulizi ambayo yatakutupa goli ama yatamlazimisha mpinzani kuanza kama kick off. Msiende kushambulia alafu ukawa upo katikati, kwa maana kwamba nyuma haupo, striking haupo, upo katikati, unachelewa katika eneo lako la ukabaji, unachelewa katika eneo lako la ushambuliaji. Je, tunaweza tuka afford kuwa na chances losing possession kwa asilimia ngapi? Kwa maana kwamba kama Mohamed Hussein ukiwa mbele, kama Kapombe mkiwa mbele, inamaanisha tutakuwa tunabaki Na mabeki wawili. Mabeki wawili ambao ni mabeki wa wakati. Au mabeki utawasababishia tu matatizo wakati wowote kwa sababu gaps zitakuwa kubwa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Mohamed Hussein alicheza jana, hakuwa na mchango kwenye defense mkubwa hivyo, lakini pia mchango kwenye offense hakuwa nao mkubwa hivyo. Kwa hiyo tunampa rate ya 6.5. Shomari Kapombe amecheza vile vile ambavyo Mohamed Hussein amecheza. Sijajua ni maelekezo ya kocha, lakini kwa muda mrefu sasa hizi nimeendelea kuona aina ya uchezaji huo. Watu wataanza kulalamika, mashabiki kuto kupenda ambacho kinazungumziwa ni kwamba ni wachezaji ambao wamecheza mchezo wa mpira kwa muda mrefu, ni wachezaji ambao wamecheza vizuri kwa muda mrefu. Kwa hiyo lazima tutaelewa tu kwamba kuna wakati watachoka, kuna wakati watafanya vibaya. Kwa hiyo sio vibaya kutoa ule ukweli ambao umekuwa ukionekana. Kwa hiyo naye tutampa rate ya 6.5. Che Malone Fondoh, mkuta wa Yeriko, mchezaji ambaye ameruhusu goli, kwa maana kwamba goli la kwanza likiwa katika kabisa ni makosa yake 100%. Overall mchezaji ambaye amecheza vizuri, ameonekana kabisa akiwa ana communication na beki wa pembeni, lakini pia ameonekana akiwa akifanya communication na goalkeeper, ambapo goalkeeper nimesahau kuelezea hili, lakini goalkeeper naye alionekana akishindwa kabisa kufanya communication na mabeki wake, lakini Che Malone Fondoh anaonekana kabisa akicommunicate kabisa na mabeki wake, lakini pia viungo wake wakabaji. Kwa katika aina ya mchezo ambao Che Malone ameucheza pamoja na kosa alilolifanya, tutampa rate ya 7. Kennedy Juma. Kennedy Juma ni mchezaji ambaye ana slowness ambayo haijawahi kuisha na ipo tu kwa muda mrefu. Ni kitu kizuri. Ni beki ambaye amecheza kama namba 5, aliweza kuwa stoper mzuri. Makosa ambayo yaliyofanyika na Che Malone Fondoh ni makosa ambayo yote wanaonekana watakuwa subjected kwenye haya makosa. Kwa hiyo Kennedy Juma amecheza vizuri, yes, kwa tutampa rate kama ambayo tumempa Che Malone, rate ya 7. Ngoma amefunga goli ndiyo, lakini katika nafasi yake ambapo alikuwepo ni mchezaji ambaye alitakiwa kuongeza nguvu katika defense, kuongeza ile compactness kwenye defense, lakini pia kuongeza compactness kwenye sehemu ya midfield. Ukiangalia kipindi cha kwanza, midfield ya Simba ilionekana ikitumia advantage ya ushindi wa magoli mawili ya haraka, lakini mwanzo wa game ilionekana hivyo, lakini kadri muda wa game unavyozidi kuendelea, Mtibwa wakajipata, wakarudisha goli mbili za haraka haraka, kitu ambacho ni cha ajabu sana kwa timu kubwa kuconcede goli mbili za haraka kwenye timu kama Mtibwa. Yes, kulikuwepo kuna shida ya tahadhari ya uwanja, lakini ndio Ngoma alitakiwa kuonyesha nguvu kabisa katika kuongeza compactness kwenye eneo la defense, lakini mstari wake pamoja na mstari wa mabeki ulitakiwa kuwa ni rahisi kabisa kufikika, kwa maana ya kwamba kusitokee kuwe kuna magepo makubwa, kwa sababu tulishaona kabisa Mohamed Hussein anapanda, Kapombe anapanda, kwa hiyo kutakuwa kuna mabeki wawili. Kwa hiyo itahitajika na kiungo mkabaji kujitahidi kuongeza nguvu kwenye eneo la defense. Kwa hiyo Ngoma tunampa rate ya 7 kutokana na goli lake, lakini bado hakuonyesha ile ubora kabisa wa kukaa katika eneo la defense. Kibu Dennis, Kibu D ni mchezaji ambaye ukitoa assist hamna kitu kingine amefanya, na sitaki kumuongelea zaidi ya hapo. Tutampa rate ya 6.5. Kanuti mchezaji ambaye anaonekana anapoteza confidence, ni mchezaji ambaye ni mchezaji mkubwa, lakini ukimwangalia body structure yake, body face yake, inaonekana kabisa mchezaji ambaye anapoteza confidence. Lakini pia kocha akaonyesha kabisa kwamba Kanuti anaonekana akapoteza confidence, kamtoa kipindi cha kwanza. Nampa rate ya 6.5 kwa sababu hamna kitu ambacho kakifanya kwenye game. Baleke ukitoa goli, involvement yake ku team play, anaonekana kabisa bado hawajajipata Simba kiujumla, lakini bado ile connection ya Baleke na watu wengine bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo tutampa rate ya 7. Lakini Chama ni mchezaji ambaye anaonekana akiituliza timu, wenyewe wanakuambia hivi class is permanent. Chama anaonekana kabisa ni mchezaji ambaye ataendelea kuwepo na mchezaji ambaye anacheza vizuri. Kwa hiyo tutampa rate ya 8, lakini pia Onana tutampa rate ya 7. Chama rate ya 8, ukiangalia kwenye rating utaona, utagundua kabisa Chama ndiye mwenye rating kubwa ambapo tutampa kama man of the match. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa ataendelea kuwepo.
Onana ni mchezaji ambaye ni mzuri, anachenga, ukiangalia skills zipo, lakini bado kuna kama confidence bado haijapatikana. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaonekana kabisa akipata muda ataendelea kuonyesha ule ubora ambao ulimleta Tanzania. Miquissone anaonyesha kabisa class is permanent. Ukiangalia alivyoingia, lakini pia Ntabanzonkiza ni mchezaji ambaye anatakiwa kujiangalia sana katika eneo lake la uchezaji, kwa maana kwamba kuna wakati sio lazima upige, unajua kuna wakati unatakiwa ucheze mpira kwa aina ya mpira ambapo unacheza. Angalia wenzako wanacheza vipi, angalia unachokifanya. Alivyoingia alijaribisha kupiga, lakini kuna wakati alionekana kabisa akiturn, turn zake zilikuwa nzuri, ana class, mchezaji ambaye ana class, lakini kuna wakati inatakiwa awe mtulivu, awe tu mtu ambaye ana uwezo wa kuvumilia, kwa maana kwamba usubiri wenzio waje, cheza kama timu, tengenezeni magoli marahisi, mtafunga magoli mengi, sio lazima ufunge wewe. Kwa hiyo anaonekana kabisa ni mchezaji ambaye bado anahitaji utulivu katika eneo la mwisho la ufungaji. Ukiangalia Hussein Kazi aliingia, ni mchezaji ambaye anaonekana ni mdogo, kuna kosa ambalo lilifanyika kidogo, lakini bado ni mchezaji ambaye ni mzuri, anaonekana kabisa akipewa time ataweza kusaidia eneo la defense. Ninazidi kusisitiza kwamba wachezaji waendelee kulindana. Kuna sehemu ambapo Karie alimuingia vibaya kabisa Che Malone Fondoh. Unazidi kupotezea wachezaji timu wenzenu wachezaji. Cheza mpira, ama haimaanishi mpira uwe soft, lakini mpira unahitaji kuwepo katika hali fulani ambayo itakuwa ni ya kumlinda mwenzio. Ukifanya Karie, ukifanyiwa hivyo, je, wewe utaweza kucheza mpira na utawezaje kulisha familia yako? Kwa hiyo ni aina ambayo si ya kiungwana. Tucheze mpira ambao unaonekana kabisa ukiwa sahihi kabisa. Refari amemnyima goli la pili Baleke, goli la wazi, goli ambalo lilitakiwa liwekwe goli kamili. Baleke kanyimwa goli la wazi.